Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Sihatu ma yudhkaru anil ankabut walhamama ala alghar. Shekhe anatusimulia kutokana na habari za kale huko tulikuwa tunaambiwa kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alipoazimia kuhamia Madina, siku ile alienda kufichama pangoni akiwa na sahaba wake Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba pale pangoni, kwenye mdomo wa pango, Allah kwa ufalme wake alituma tande tande ikaja kajenga, nadhani walikuwa wanasema hivyo, al-ankabut, ikaja katia tande tande zake pale nyeka katikati. Wengine wakaenda mbali, walhamama, sema sio tu hiyo, bali palikuwa na kimti kiliota pale, alafu pakaja njiwa. Hizi tunataka njiwa pori, kwamba ikawa imetaga pia mayai pale. Kwa hiyo wale makureshi walipokuja kwa nia ya kutaka kumuua mtume wetu Muhammad na Abu Bakri au kumkamata, wakakuta hizo dalili hizo, kakuta kuna njiwa pale imelalia. Wao walipofika ile njiwa ikaruka, lakini mayai yako pale, na isitoshi kuna tande tande pale. Wakaanza kubishana wenyewe kwamba umu haiwezekani pawe mtu. Nadhani maweza ya zamani baba zetu kaka zetu wanakumbuka ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo ndio anasema Sheikh, sihatu ma yudhkar anil ankabut, sifa kuhusu yanazungumziwa kuhusu hiyo tande tande, walhamama, na hiyo njiwa, ala alghar, kwenye pango kule ni aje. Acha tusikie huyu ambaye alikuwa ndani ya pango kama kweli aliyataja. An Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye jina lake anaitwa Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Umar ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taym ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi at-Tamimi radhiyallahu anhum qala. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, na hii ndio nasabu yake ambaye ni chimbuko lake, na alikuwa ni mdogo kwa mtume wetu Muhammad sallama. Mtume alikuwa anamshinda Abu Bakr miaka miwili na miezi kama miwili na siku kama ngapi, na ile miaka aliyohukumu Abu Bakri miwili na miezi kama miwili na siku ngapi, ndiyo idadi ambayo mtume alikuwa anamshinda pia katika kuzaliwa kwao. Kwa lugha nyingine, mtume wetu Muhammad sallama aliishi akafa yuko na miaka 63, na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alipokufa alikufa yuko na miaka 63. Na sahaba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na yeye aliishi miaka 63. Katika makhulafai rashidina wanne aliyeishi miaka mingi ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ndio Mungu alimpa umri mrefu akafa yuko na miaka 84, Allah amridhie. Lakini Mtume, Abu Bakri, Umar na Ali wote walikufa kwa miaka 63. Na wengi katika ummati Muhammadin sallallahu umri wao nyewe mnaita esperance de vie ni kati ya miaka 60 na 70. Wengi ni hapo, hawazidi, isipokuwa wachache ambao Allah amewajalia ndio wanaenda mpaka 80. Na hayo aliyathibitisha mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi alisema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawizu dhalik. Mtume alisema umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70, na ni wachache katika umati wangu watazidisha hiyo. Allah tunakuomba utupe umri mrefu wenye manufaa na matendo mema, Allahumma amin. Kwa hiyo anasema Abu Bakri huyu ambaye alikuwa ni Mkuraishi, anasema qal, anazungumza Abu Bakri anasema walipokuwa pangoni mle na Mtume, Abu Bakri anasema nadhartu ila aqdami almushrikin, wakati wale washirikina wa Kikureishi walipokuja ili watukamate, wako mbele ya pango, yani kwenye mdomo wa pango, kwenye mlango pale. Abu Bakri yuko na Mtume mle pangoni, anasema nadhartu ila aqdami almushrikin, mimi Abu Bakri nilikuwa nawatizama wale jamaa kwenye miguu yao, yani vikanyagio, les pieds en français, niko natizama kwenye vikanyagio vyao hao washirikina. Anasema wa nahnu fil ghar, ili hali mimi na mtume tuko ndani, lakini nawapiga jicho na waona hawa hapo mbele hapo, na yenye wanaongea baadhi ninayasikia. Abubakar anatetemeka, lakini mtume hatetemeki. Mtume hakuwa muoga.
Ma kana jabbanan rasuluna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakuwaga muoga mtume wetu Muhammadin sallallahu. Masuala ya kutetemeka ni ya sisi wala lahoi, ndo waoga waoga, lakini mtume hapana, imani yake ni kubwa sana kiasi ambacho alikuwa anaamini kwamba masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun, anachotaka Mungu kiwe kitakuwa, na ambacho Mungu hataki hakiwi. Anaamini hivyo, kwa hiyo hana cha kuogopa. Lakini sisi tunaamini hivyo, lakini ikitokea hapa ni mtihani, tunaweza tukaachana hapa ikaja kuwa mtihani mwingine. Kwa hiyo anasema wa nahnu fil ghar, kisha anaendelea kusema wa hum ruusana, na wao wako juu yetu. Yani sisi tuko mle, mimi nawachungulia na waona hivi, na wenyewe wako kama juu yetu hivi, wamekaa na bishara pale. Fakultu, uoga uliponizidia, nikawa nimemwambia mtume wetu Muhammad kwa kumnongoneza. Abubakar anambia mtume, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, lau anna ahadahum, laiti kwamba mmoja wao wa jamaa, nadhara tahta qadamaihi, akitutazama kwa kupitia chini ya miguu yake, yani kwa lugha nyingine akiinama akachungulia sawa na upeo wa miguu yao. Abubakar anasema la absarana, atatuona. Majibu anajibu faqal, mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibia akamwambia, ma dhannuka ya Aba Bakr, Abu Bakr, unawaza nini? Mawazo yako yako wapi? Fikra zako zinakwenda wapi? Ma dhannuka, unawaza nini? Bithnaini, sisi tuko wawili. Allahu thalithuhuma, hapa Mungu ni watatu wetu. Sisi tuko wawili, lakini Mungu ni watatu wetu. Kwa lugha nyingine, maadama tuko na Mungu, hata wakiinama wakachungulia hawawezi kutuona. Na haya maneno ya Abubakar aliyomnongoneza mtume wetu Muhammad sallam, Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya Qur'ani, itasomwa ila yaumi yarithu Allahu al-ardha man alaiha, itasomwa mpaka siku Mungu atarithi ardhi yake. Allah anasema thania ithnain, wawili wasiozidi, yani mtume na Abubakar, idh huma fil ghar, pindi walipokuwa wapi? Pangoni. Idh yaqulu lisahibihi, wakati huyo mtume Muhammadin sallama anamjibia jamaa yake Abubakar, anamwambia nini? La tahzan inna Allaha maana, usiokopi, usihuzuniki, Mungu yuko pamoja nasi. Na hii inaitwa ni maiyatu khaswa katika mlango wa tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake Mwenyezi Mungu, uwepo wake Allah uko aina mbili. Uwepo wake Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake uko aina ngapi? Mbili. Uwepo wa kwanza mkubwa unaitwa ni maiyatu ama, uwepo wake Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyote, na makafiri na washirikina na minyama na samaki, kila alichoumba Allah anakijulia riziki, na akiamua kukinusuru anakinusuru. Huyo ni uwepo wake kwa sote, hatoki hebu mtu. Alafu kuna ya pili, maiyatu khasa wa hadha lilmu'minina faqat, kuna uwepo wake Mwenyezi Mungu wa viumbe teule, vingine haviingii. Na hiyo ni uwepo wake Allah kunako waumini Waislamu wa kweli. Allah yuko nao pamoja katika kuwanusuru, hasa pindi wamefikia kwenye hali ambazo ni ngumu. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Wallahi, Allah akiamua kukunusuru kaka, hata waje maadui wangapi hawatakufanya kitu. Allah akiamua kukulinda, Allah akiamua kukulinda, Allah akiamua kukuepusha, hata wakufanyie nini, wallahi thumma wallahi hawatofaulu. Tujenge urafiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwenye haya maneno Abubakar hajataja masuala ya tande tande, Abubakar hajataja masuala ya njiwa. Na hapa anasema qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, anasema fihi, hichi kisa anasema fihi dalilun ala anna qiswata nasij al-ankabut. Sawa na haya maneno ya Abubakar, Kuna dalili tosha ya kwamba uzi wa tande tande ghairi sahiha, sio kweli. Fama yujad fi baadhi tawarikh, habari ambazo ziko katika baadhi ya vitabu vya historia, anna al-ankabut, wanazungumza wanasema kwamba tande tande nasajat ala babi al-ghar, ilikuja pale kwenye mlango wa pango ikatia jumba lake la tande tande. Wa annahu nabata fihi shajara, katika vitabu vingine wanasema na sio tu hilo, na paliota pia mti pale. Wa annahu kana ala khasniha hamamata, kisha kwenye kile moja miongoni mwa matawi yake na nini palikuwa yuko chicha la ndege pale imetia mayai. Wa anna almushrikina lamma ja'u ila alghar qamu qalu, walipokuja pale kwenye nini wakasema ma fihi ahad, akasema humu ndani hapawezi kuwa mtu, maadama fahadhi alhamama, hii ndege imetaga hapa kwenye huyu mti, na isitoshe ala babihi alankabut, na hapa kwenye nini, kwenye mlango kuna hizi tande, humu hapawezi kuwa mtu. Kwenye vitabu zamani wanasema hivyo. Kwa hiyo Sheikh anasema kwamba hizi habari zote anasema ni uongo mtupu, na ndio maana kwa wale kaka zetu na baba zetu, kosoeni kwenye vichwa vyenu. Kama na wajukuu mliwahi kuwaambia hivyo, mwende mkakosoe haraka sana kwamba zile habari tuliwaambiaga ni uongo, ukweli ni hivi, kwa sababu yako mengi tu tudanganywa. Allah awalipe mashehe zetu wa zamani sawa na imani yao waliokuwa nayo, maana tulidanganywa sana, tukaambiwa Mtume alimuoa Khadija, Khadija yuko na miaka 40, na watu wengi wakaviamini, na wanawake wengi leo hata akiwa na miaka 50 anataka olewe na kijana wa miaka 15. Dalili yake kubwa kwamba Bi Khadija aliolewa kwa miaka 40, wakati ni uongo, kadhibu, uongo mtupu. Mtume alimuoa Bi Khadija, Bi Khadija alikuwa na miaka 28 na Mtume alikuwa na miaka 25, kwa maana alishindana ni miaka 3. Huyo ndio ukweli. Kuna habari zingine tulikuwa tunaambiwa msikitini mpaka na wazee wanalia kwamba Mtume alikuwa na jirani yake Yahudi, kila siku huyo jamaa alikuwa anakuja anakonjigia verbe mbele ya mlango wa Mtume. Mnakumbuka hicho kisa? Kila siku anakuja kwenye mlango wa Mtume waua, anaacha haja kubwa eh? Yeah. Wallahi uongo, wala havikutokeaka. Ya Allah havikutokeaka, lakini viko na watu wako kisikia kisa. Kuna kingine kilikuwa kinatolewa kwenye hutuba za Ijumaa, wanamzidishia sahaba Mtume anaitwa Thalaba ibn Hatib al-Khushani. Nadhani nikimtaja huyo sahaba anaitwa Thalaba, wazee wanakumbuka kwamba alikuwa anasali sana, mcha Mungu. Akamsogelea Mtume akamwambia, Rasulullah, hali ya maisha ni ngumu, niombee dua kwa Mungu na mimi anipe mali. Mtume akamwombea dua, kisha akaanza kufuga kondoo. Riwaya nyingine akaanza kufuga sijui mbuzi, zikazaana zikawa nyingi, mpaka akajikuta juu ya mtihani wa mali, anachelewa sala ya jamaa, yuko anaenda nazo nini kuchunga mbuzi zake. Wakati mwingine hata sala ikawa inampita, mpaka alipofikia Mtume anatuma watu waende kutoa zaka, kukusanya zaka, akamwambia Mtume nitaleta. Hakuleta. Mtume akafishwa, akatawala Abubakri. Kwenye zama za Abubakri akasema nitaleta. Nadhani kisema kikumbuka, wallahi uongo, wala halikukuwaka. Yaani kisa ukikifuata unasikia kama jamaa wanamweka motoni kiulaini, wanamsukumia hemo kabisa. Wakati Thalaba ibn Hatib al-Khushani ni mmoja miongoni mwa maswahaba mtume wetu Muhammad, tena maswahaba ambao ni shahidi, alikufa mwaka wa 3 kuvita vya Uhud. Katika wale maswahaba 70 waliofia pale uwanjani, na yeye ndo alikufa pale shahidi. Lakini kisa wanakuonyesha aliishi mpaka zama za Abubakari na wengine. Kwa hiyo viko vingi sana, ndio maana vijana tunawaambia wasome. Someni ni vizuri zaidi, na mkitaka faida nyingi kasomeni kitabu cha Sheikh Nasruddin Al-Albani, kitabu kinaitwa Silsilatul Ahadith Ad-Dhaifa, mlolongo wa hadithi dhaifu, utazikuta humo nyingi na visa vingi vya uongo ambavyo vilikuwa vikitajwa humo. Alikuja jamaa mmoja kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, hali ya maisha ngumu, nimejitahidi namna yote kukusanya, lakini maisha hayaendi, nifanye nini? Tunakwambia oa. Akaoa, hali ikazidi kuwa ngumu, Akaja kwa Mtume, ya Rasulullah, nakosa hata pesa ya kumpa. Mtume akamwambia nini? Ongeza. Subhanallah, mpaka wangapi? Wallahi uongo, mawarad, wala halikukuaga wala halikutokea. Viko vingi sana, viko vingi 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 sana, lakini ukijaliwa ukarudia kwenye kitabu utazipata faida zilizokuwa nyingi. Allahu musta'an.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.